Smarter than smart. Yeah, we are the smarter. Yes, I smarter than smart.
Makokha.
Yeah, mdogo mdogo sister, kisa kiutabaki umelopa.
Makokha.
Yeah.
Yeah, hi. Unajua nimesikia sauti yako nikiwa kwa nyumba nikasema sio ni sauti ya Makokha.
Kabisa.
Aya, mimi ni fan wako kabisa.
Yes. Mimi unaona, wacha nikwambie, mimi na Beyonce tunapelekana hivi.
Eh, umeshinda Beyonce.
Yes.
Nakwambia mimi ni fan wako, mimi nakufollow kila mahali.
Kweli.
Hata bibi yangu anakufollow kwa Instagram kila mahali.
Kweli. Ni kweli.
Mpaka nasikia wivu. Hata kwangu ukikuja kwangu, watoto wangu wanapenda komedi zako zote.
Alafu mimi ndio 50 Cent wa Kenya.
Hapana, umeshinda hata 50 Cent wa Kenya.
Tunaona? Ah, kweli.
Wewe ni 1000 cent. Ndio mpaka nashindwa.
Ah,
Kumbe unaishi hapa na sisi.
kabisa.
Ah, naisi ngoma zako venye zimehit mingi.
Ni mingi, si mchezo, nimetoa nyingi sana.
Ai, hata comedy zimehit, hakuna mtu ajui comedy za Makokha.
Exactly.
Kwani hizi pesa zote zimeenda wapi?
Usijali, hapa ndio naishi.
Eh, ai, na hizo hit zote zote.
Hii nyumba ndio yangu hapa. Kabisa.
Yeah, ai, twende tena. Yeah.
Yeah, we are the smarter. Yes, I smarter than smart. Yeah, we are the unasikia hata kuku zangu zinanisaidia.
Ah, najua.
Hizi kuku ni sakuleti.
Eh, nisaidie.
Zinanisaidia.
Ah, ni vizuri kukuwa na kuku.
Aya, nyamaseni basi tumalize hapa.
Ah, fanya hivi.
Nyamaseni. Nyamaseni.
Ah, ni sauti yako simesikia. Unajua unaimba vitamu pia hizo zinaimba tu ye hai hapo tu venye siko.
Si ndio hiyo? Kabisa.
Nisaini autograph ndio hata mtu akiona ajue nimekuwa na Makokha.
Oh, out of space.
Hata sitawahi osha hii mkono.
Oh.
Nisign hapa, nisign hapa.
Hapa ndio pasuri eh?
Eh, ndio hata nikikula yes.
Ni kweli.
Yes.
Yes. Namna hiyo.
Yeah, hi.
Si imeingia na. We are the smarter. Yes, I smarter than smart.
Asante sana.
Yeah, we are the smarter.
Naenda kuambia watu nimekuona leo.
Yeah.
Yeah, hi. Yeah, this
Sawa nduku, sawa nduku. Sawa, haya, mnyamaze, tumemaliza.
Ndio Ondiek Nyuka Kuota, unashtakiwa ya kwamba mnamo kati ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka uliopita na tarehe 30 mwaka huu mwezi wa 6 uliiba pesa za wasanii shilingi milioni 80,000 ukiwa kama mwenyekiti wa chama cha wasanii hapa nchini.
Mimi ndio Ondiek Nyuka Kwota.
Na unakubali mashtaka ama bado unakataa?
Nimekanusha kila pahali mnanisomea, nawaambia nimekataa. Na hata saa hii bado nanyeta.
Kwa hivyo uko tayari kuendelea na kesi?
Yes, I'm ready. Mulete masaidi, let them come.
Kiongozi wa mashtaka, waita mashahidi.
Come baby, come. I'm here. Yes.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii?
Ndio.
Kesi ambayo mshtakiwa akiwa mwenyekiti wa chama cha wanamuziki pamoja na wasanii wa kuigizaji ambao kinahusika na mambo ya kuokota royalties, aliwahi kupunja shilingi milioni 80, pesa ambayo ingekuwa supposed kulipa wasanii. Na hivi leo tuna mashahidi ambao watakuja kutoa ushahidi kuthibitisha kwamba wewe kama chairman alifanya hiyo makosa.
Mtu ambaye amekula naonekana. Mtu amekula kuku ya wananchi. Askari.
Na wewe?
Huyu sasa mwizi akitoroka atakimbiza.
Haya, peana heshima ya koti, toa kofia.
Ah, jambo.
Vipi vizuri?
Majina yako kamili?
Kwa majina ya usanii naitwa Moji Short Baba.
Eh.
Shoti Baba.
Ti papa.
Yeah.
Na jina yako ya serikali?
Ya serikali naitwa James Mohea Mukige.
Haya. Sasa wewe ni wa dini gani kwanza?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Kristo damu.
Eh.
Yes.
Inua hii juu. Tarudia maneno nyuma yangu.
Naweza inua hivi ama nini?
Moja.
Oh, okay.
Ah, moja moja moja. Mimi Moji Shoti Papa.
Mimi Moji Shoti Baba.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Na hapa ya kwamba maana nitasema mbele hii koti ni ya ukweli. Ukweli mtupu.
Asante sana.
Asante.
Yes.
Ala.
Thank you, Soti Baba.
Eleza mahakama wewe unaitwa nani?
Yes.
Mi naitwa James Moya Mukige ama kwa jina ya usanii naitwa Moji Shoti Baba.
Wewe ni msanii.
Mi ni msanii.
Msanii wa nyimbo za aina gani?
Mi naimba nyimbo za injili ama nyimbo za gospel, miondoko ya kisasa ama miondoko ya vijana.
Umeimba wimbo kama gani?
Nimeimba wimbo mingi kama itakuwa ngori, na pia kuna ingine nimeimba inaitwa Vimbada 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 Energy.
Ndio. Vimba, vimba na.
Hey, kaeni kimya. Wewe
Hey, energy.
nauliza kiongozi wa wewe, kaa kimya.
Synergy.
Kiongozi wa mashtaka, umesahau kama tuko hapa kotini.
Mheshimiwa, mheshimiwa, imenibamba kwa sababu mheshimiwa inanikumbusha mbali wakati nilikuwa wa ulimwengu na wakati huu niko wa kingdom.
Imepata hiyo. Ndio. Ndio. Ndio namna hiyo, ndio hiyo.
Wewe ndio mmoja baba.
Ndio mimi.
Yes. Kama imebamba sema piga nduru.
Asante sana.
Yes, ndio.
Wewe
Wewe.
Eh?
nitawachukulia hatua hapa ndani ya koti, unasikia?
Hai. Ah.
Kaeni kimya.
Kwa hivyo wewe ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji.
Ndio.
Na una wimbo ingine gani kama gani ingine yako?
Niko na wimbo kama Itakuwa Ngori, niko na wimbo kama
Hebu imba kidogo tusikie.
Na sitaki mtu asimame.
Itakuwa Ngori. Bila Yesu itakuwa ngori. Hey, itakuwa ngori.
Ngori.
Pause. Mwisho wa story.
Ah, okay.
Ni kweli wengine itakuwa ngori wakifika huko juu.
Moji Baba, wewe ni mwanachama wa chama cha waimbaji na wasanii.
Yeah. Yes. Yeah, mimi niko huko ndani.
Uko ndani.
Yes.
Na mwaka huu mlipata royalties pesa ngapi?
Hii mwaka hata walikuwa wamejaribu sana, walitumia takriban 1200.
1000 ndio kujaribu.
1,200.
Wamejaribu sana, kuna wakati hata watumi wanasema wamevunja chama.
Kuna wakati hata watumi na wameokota sasa hiyo wao wamekusanya pesa kutoka kwa hoteli, kwa vilabu, kwa stesheni za redio na TV, pesa mingi.
Yeah, wanashika hata marafiki zetu. Unapea rafiki CD maybe acheze kwa duka yake, wanakuja wanamshika.
Mna mwana chairman, mwenyekiti wa hiyo chama yuko hapa hivi leo,
Yes. Yeah, yuko hapa, si ndio ule pale na tumbo yake.
ndio huyo anakula pesa ya wasanii
Si unaona alivyo na afya, amekula.
na yeye si msanii.
Na yeye si msanii, haezi imba.
Kwa hivyo imekuwa ni challenge kubwa sana katika industry.
Yeah.
Imekuwa challenge kubwa sana kwa sababu wasanii wanatoa mziki, wana market, wanatumia pesa, lakini ikifika wakati ya yale pesa ambazo wanaokota katika stations na nini hazitufikii, wanatudhulumu.
Ungetoa mwito gani kwa serikali kuhusu hii mambo ya CMOs?
Kuna mambo mingi ambayo tungeomba, lakini pale msanii ambaye amepambana, ametoa mziki yeye mwenyewe, pesa imelipwa na bar na matatu imelipwa na hawa watu. Tunachotaka tu ni wahakikishe hiyo pesa inatufikia. Na pia hizo mziki, hizo pesa, hata wakati mtu ameacha kuimba, hata watoto wake wanaweza kuwa wanapokea hizo pesa, ama mtu akiwa uzeeni msanii anaweza kuwa akipokea hizo pesa.
Yeah. Ukapokea hiyo pesa.
Yes.
Ni haya tu mheshimiwa.
Yes.
Kwa hiyo mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Short Baba.
Yes.
You know I'm a fan of your songs. Mimi nauliza wewe, unajua ungekuwa millionaire in terms in dollars, si shilingi ya Kenya.
Asante. Si wewe ndio unakula pesa yetu?
Nataka ueleze hii koti juu nimesikia unaelewa hii maneno. Nikisema mi nini, sisi tunatuma pesa, unatumiwa pesa inapotelea kwa simu. Naweza kuwa nasema rongo. Have you talked? Umeongea na watu ya simu?
Ah, wewe unatubeba ufala, wewe unakula pesa yetu kila siku wewe. Na kama basi ni wasanii wote basi wanapokea wasanii wote wote basi system inakosea inawafikia vibaya.
Nikieleza mahakama mngekuja mcomplain kwangu ndio nipeleke hiyo kampuni ya simu kotini, waseme pahali pesa yenu inapotelea.
Mzee amesema kitu ambayo inatusaidia.
Eh? Ndio.
Hapana.
Hakuna pahali wasanii wote hawezi kuwa na lia.
Eh. Sasa
Huyu anafaa afungue saa hii huyu.
no, I have a point.
Thank you very much.
I have a point.
Asante sana.
Hiyo point. Umeona madam?
Hata wasanii.
Na wasanii,
Kuna mtu aliniambia hata wengine ni walevi sana kama haka saka amekuja.
Haya sawa, tulia tulia sasa.
Tunafanya naye kazi lakini mlevi.
Tulia bwana.
Anyway.
Majina yako kamili?
Pam Njeri.
Pam Njeri.
Yes.
Wewe ni wa dini gani?
Ya Sabato. Kristo.
Mkristo.
Yes.
No, hiyo tu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Pam Njeri
Mimi Pam Njeri naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
maneno tutakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu. Vizuri sana Pam Njeri.
eleza mahakama majina yako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Pam Njeri.
Pam Njeri, unafanya kazi wapi?
Mimi ni clerk katika MASK, Music and Actors Society of Kenya.
Na kazi ya mask ni nini?
Kazi ya MASK ni kuchukua to royalties, we call them royalties. Wanaenda kwa hoteli, radio station, TV station and everything. Wana collect pesa ya wasanii kwa ile mziki imekuwa ikichezwa ama something to do with actors, and then after a year wanatumiwa, wanagawiwa pesa zenyewe tukishatoa mahitaji ya kampuni.
Ukishatoa mahitaji ya kampuni.
Yes.
Na hapo kwenyu mnafanya nini?
So actually what happens there, mheshimiwa, sorry to say, mkubwa wetu pale alikuja akaniambia nifungue account outside ile yake ya kawaida ya nje sasa, na akakuwa akiniambia niweke pesa.
Pesa za wasanii zile ambazo mmekusanya,
Ya pesa za wasanii zile zenye tumekusanya, but hiyo account iko registered under his name. Lakini sasa anakosea kwa sababu anakuja ananiambia, kama anakuja ananiambia eka 5 million. Eka, mpaka ikafika place ameniambia eka 80 million kwa hiyo account, na ni ya nje, si eti ni yenye inagawiwa saini ye kwa jina lake.
alafu wasanii wagawiwa pesa kidogo,
Wasanii wakapewa pesa kidogo.
na imekuwa ni mtindo.
Imekuwa ni mtindo, ni kitu imehappen mpaka I tried to talk to him. The first day I told him, alinigonga na thao. Time ingine alikuja sasa hiyo time akinipea 80 million, I didn't even question him because ukimquestion akupea thao. So I looked at him, kumwangalia tu hivi, he just gave me 10K. So anajaribu kuninyamazisha na pesa.
Na yuko wapi huyo chairman?
Ndo huyu hapa.
Na wasanii wanaumia.
Yes, wasanii wanaumia sana. Most of them just 1200.
Mwaka huu alilipwa pesa ngapi?
Wengine wanasema sijui 400. Just,
Ni tu mheshimiwa.
Mzee, una swali kwa shahidi?
Ndio, sio huko account department.
yes.
Nani ucollect pesa kwa niaba ya mask?
Well,
Account department, ndio?
yes.
Nyinyi mnapata pesa.
Yeah.
Nani ana distribute pesa kama kuna accounts zinapelekwa? Nani anapeleka?
The accounts people.
Ndio, wewe ndio unapeleka. Si ndio? Sema ndio.
Ndio.
Unasema kuna wakati nakwambia ati sijui peleka 5 million kwa account fulani.
Yes.
Nimewahi kukuandikia barua ama nikakwambia na mdomo fanya hii?
Uliniambia na mdomo.
Kuna mtu alikuwa hapo?
No. It was just ulinipata kwa ofisi ukaniambia kwa sababu wewe ni mkubwa wa accounting, do this and that.
Are you registered as an accountant?
Yes, I am.
Na unaelewa ya kwamba huwezi act on the word of mouth. Tuma 80 million na unatuma.
We follow your orders. You're our chairman.
Just like that.
Si umemwamuru kama bosi wake aende akaweke?
Yes. But account yenyewe iko registered under
No.
Kuna account ambayo ulionyeshana kwa polisi, kwa investigation officer, ambayo ilionekana kwamba ilikuwa na 8 million.
your name. Yes. Yes.
Is this the one?
Yeah, this is iko registered under his name. It's the one.
Mheshimiwa, hii tolewe kama exhibit.
Account atoka nje sasa.
Asante sana kaka.
Shahidi mwingine yuko.
Ulisikia kwamba kulikuwa na vurugu ya wasanii wameleta shida.
Ndio mheshimiwa.
Ulifanya kitu gani kama afisa wa polisi?
Vile yeye mwenyewe vile alipiga simu, sisi kufika huko alipata bado furugu iko juu.
Ulipata ni nini?
Ilikuwa wasanii wanagoma eti pesa yao inakuliwa vibaya na huyo chamani yao.
Ilikuwa ni pesa ya nini?
Pesa ya inaitwa royalties.
Royalties yao.
Ndio.
Kwani siku hiyo uliwakuta hapo walikuwa na complain kwa wamepata ngapi?
Hiyo kuna wengine walikuwa wamepata 400, wengine walikuwa wamepata 1200.
1200.
Ndio.
Na ulijua kwa jumla alikuwa amecollect pesa kama ngapi?
Vile sisi alianza maswali iko klaki yake aliamua kusema tu kweli. Akasema hata hiyo kabla hiyo siku ifike alikuwa ameamrishwa kutransfer 80 million kwa akaunti ya hii mbaba. Iko na akaunti ingine kwa jina yake lakini si ile yake personal.
Na ulionyesha hiyo account.
Ndio mheshimiwa.
Na hiyo ungetaka ikutolewe kama exhibit.
Ndio.
Ni hatu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ndio. Niko na swali. Unasema kwamba kuna pesa iliibiwa.
Ndio.
Pesa ngapi?
Ni zaidi ya pesa. Lakini ile sisi akoshua nayo ni 80 million.
80 million.
Ndio.
Wekelea hapa juu ya hii meza.
Mimi.
Where is the exhibit? Iko wapi pesa? Mlikuja kwangu kwa nyumba, si ndio? Mlipata pesa?
Hakukuwa pesa. Lakini ile maisha wewe anaishi ni maisha ya juu.
Kwani kuishi maisha ya juu ni mbaya?
Si mbaya lakini ni mbaya kama wewe anatumia pesa ya wenyewe kujijenga.
Mimi ndio nilikwambia ukuwe police officer.
Kumaanisha nini?
Yes, mshahara ni kidogo. Ukiwa mshahara ni ndogo naishi maisha ya chini. Mi pesa yangu ile natengeneza, it's good money. I live a high life, you know.
Ndio maana mheshimiwa alikuwa anamwambia mimi akanyagie hii story twende Diani 1 week.
Yeah.
Ati tukajifinjari, mimi akamwambia mimi hii story siwezi.
Hata sasa yuko na last chance.
Siwezi taka.
Last chance ya kufanya nini?
Ana, you know.
Umpeleke Diani.
Alikuwa hata ni mwenyewe ndiye aliniambia.
Pole sana.
Hiyo tabia yenyu kiongozi wa mashtaka tuna shahidi mwingine.
Tunaye shahidi mwingine ambaye msanii mwimbaji mtajika.
Mimi ni mkale kama ukali.
Sawa sawa. Toa kofia, toa kofia.
Nitoe kofia eh?
Ati wewe ni mkali kama ugali.
Yeah, toa kofia.
Fanya hapa. Heshima kwa koti.
Yes, eh? Eh?
Heshima kwa koti.
Pia na heshima kokote.
Oh, heshima kwa koti eh? Oh, pole sana, pole.
Yeah.
Eh.
Ingia ndani.
Mimi ni mkale kama ukale. Hey. We.
Haya, majina yako kamili.
Eh.
Toa kofia mzee koti.
Sasa.
Oh, unajua nimezoea usanii. Ndio sababu eh.
Hapa ni kotini.
Oh.
Haya, majina yako kamili.
Majina yangu kamili ni Alphonse Makacha Totumakoa msanii. Eh.
Alphonse Makacha Tatumakoha msanii.
Eh.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Aya, utachukua hii.
Na niko na mapling pling unasiona?
Nasiona umejaribu. Weka juu mkono ya kulia.
Okay. Ya kulia.
Aya, rudia maneno nyuma yangu.
Haya ndio.
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa mwishe msanii.
Mimi Alphonse Makacha tot mshe msanii.
Sema jina yako.
Oh, sawa.
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa.
Mimi Alphonse Makacha tot makwa.
Na hapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Hey.
Eish.
Hey. Kuna haribu bwana.
Karani wa koti, wacha kupoteza wakati.
Unaharibu bwana. Ni huyu ni anasema ni narudia vile nasema
Kama ameshindwa waachana naye.
Haya.
mheshimiwa.
Na hapa ya kwamba maneno takasema mbele ya koti
Na hapa ya kwamba maneno akayesema mbele ya ikoti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Nzuri sana.
Asante. Ni hivyo tu.
Unaeleza koti majina kamili unaitwa nani?
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Wewe unafanya kazi gani bwana?
Mimi ni msanii na ikisanga na pia na rap mheshimiwa.
Wewe ni msanii.
Mimi ni rapist mheshimiwa.
Eh?
Rapist mheshimiwa.
Rapist?
Naimbanga hiyo wimbo. Hizo za kurap.
Oh, rap.
Rap mheshimiwa.
You are a rapper.
Ndio mheshimiwa.
Okay. Na umeimba wimbo kama gani?
Nimeimba wimbo mingi sana bwana. Nimeimba mingi sana mheshimiwa.
Ndio.
Nimeimba moja kama hii inaendanga. Ngoja nitoke. We are this smarter, yes I smarter than smart, yeah. Hata pipi yangu iko hapa, yeah. Mtoko mtoko sisi sisi na kiuta paki umelopa, yeah. Mtoko mtoko tunaona hata pipi yangu anaichua mheshimiwa.
Wewe
Wewe ni msanii.
Mimi ni msanii mheshimiwa.
ule ni bibi yako, ye pia ni mwimbaji.
Huyu she's my wife. Na ulikuja saa ngapi?
Yeye ni mwimbaji.
Hata yeye ni mwimbaji, namfundisha mheshimiwa. Vocals ni mimi na backup mheshimiwa.
Una backup. Okay.
Ndio.
Hiyo ni wimbo yako.
Hiyo ni wimbo yangu mheshimiwa.
Na unasema kwamba unachekesha. Wewe ni
Napata mimi ni mcheshi mheshimiwa.
na hebu chekesha koti iweze kuelewa unachekesha watu namna gani.
Nichekeshe koti. Paka yetu imesaa. Si unaona wanacheka, si unaona?
Kwa hivyo hiyo ndio kazi unafanya ya usanii.
Hiyo ndio kazi mimi nafanyanga mheshimiwa.
Na wewe ni mwanachama wa chama cha wasanii.
Ndio mheshimiwa, nakwanga huko mheshimiwa.
Unakuwa huko. Mwaka huu umepata pesa ngapi?
Mheshimiwa, hata usiseme kwa sababu sioni kama ama nitopoe tu mheshimiwa.
Mlipewa pesa ngapi kama msanii?
Mimi nilitumiwa 1,100 na 200 hapo mheshimiwa.
Na msanii unaishi wapi?
Mimi naishi Katwekera mheshimiwa, kwa nyumba ya niseme tu ama niseme tu kwa nyumba ya mapati mheshimiwa.
Sema tu. Nyuma ya mabati.
Nilitoka kwa ya cotton, sasa niko kwa ya mapati mheshimiwa.
Na wewe ni msanii mtajika.
Mimi mheshimiwa.
Una nyimbo ngapi umetoa?
Wimbo zangu ziko karibu dunia mzima mheshimiwa. Mingi sana mheshimiwa.
Na kwa hivyo royalties mnapewa 1,200.
Yes mheshimiwa.
Na mwaka jana mlipewa ngapi?
1,100 na 30 pop ya kutoa mheshimiwa.
Last year.
Mheshimiwa.
Na kuna mwaka mmekosa
Ndio mheshimiwa. Hata zinarukanga tunaendanga hata 2 years, 3 years kabla tupewe mheshimiwa.
kabla mjapewa.
Ndio mheshimiwa.
Na siku hiyo mlifanya kitu gani baada ya kuona kwamba imekuwa too much?
Mheshimiwa, ilibidi twende nini polisi tulipoti hii maneno ndio tujue namna gani mheshimiwa.
Chairman wa chama chenu cha muziki na wasanii yuko wapi?
Ndio mheshimiwa. Sio ule mheshimiwa.
Ya tu mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Msanii, keleza mahakama ya kwamba unalipwa pesa kila mwaka.
Na nani? Hiki kisee kinaongea namna gani? Na wewe ndio mnakulanga pesa yetu, mnafanya mpaka nalala hata saa ingine. Juzi nimenyeshewa na mvua mheshimiwa. Juzi, auliza hata bibi yangu atakwambia mheshimiwa.
Kuna wakati ulinyeshewa, si ndio?
Si ndio ni nyumba imetopoka mapati.
Na saa ile ulikuwa unanyeshewa, simu yako ilikuwa ndani ya hiyo nyumba.
Si ndio? Si tulikuwa tuna simu ya.
Nikieleza mahakama, ilinyeshewa na bahati mbaya, ulikuwa umetumiwa pesa kutoka kwa mask. Pesa yako ikaloa maji, ikaharibika. Nilichokuwa nasema rongo.
We mzee, tafadhali jiheshimu na uheshimiwe. Kwa nini unakula pesa ya wasanii?
No, najua nyimbo zako pale zinapigwa, wamelipa pesa ngapi?
Yes. Yes. Si wewe ndio mkubwa ndio unafaa kuchua.
Mnaleta mtu ambaye akinyeshewa simu yake inapoteza memory, ye mwenyewe anapoteza memory.
Sasa unasikia hiki kipapa vile kinaongea na vile kinakula pesa yetu, sisi
Sina swali lingine kwako.
Asante.
tunaumia pole wasanii mheshimiwa.
Kijana, toka hizo manyororo yako ya mabati, peleka hiyo manyororo yako huko nje.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, naomba huu jamaa nyongo ikiwezekana.
Sawa sawa. Mheshimiwa, babake maamuzi Wa mahakama.
Asante. Mm.
Toa nje, kofia
Utavalia
Yes.
tutatoa nje.
Yo, what's up? What's up, baby?
nje.
Yeah, what's up, baby?
Valia nje.
Si ndio mzee?
We mshtakiwa,
Ndio.
Bado.
koti imeonelea una kesi ya kujibu. Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kuota, mheshimiwa.
We unaishi wapi?
Mimi naishi hapa hapa Kileleshwa.
Kileleshwa.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Ni biashara na pia mi ni mwanamuziki lakini najipanga kutoa.
Kwa hivyo unafanya biashara na huku unaimba.
No, I'm still composing, niko na compose sasa. Ndio nirudi niimbe, I mean.
Unaweza kuanza kujitetea.
Sasa hiyo mambo umesikia wanasema hapa, hiyo yote ni uongo. We sat down with the board. Then we decided hii wasanii tumeona wako na shida. Sababu kitu ya kwanza, wasanii kwanza hapa Kenya ni walevi sana. Alafu kitu ya pili, hii wasanii kuwapatia pesa mingi mara moja inawaharibu sana. So tukaambiana we open another account. Tukafungua account ingine. So hiyo pesa tunachukua tunaweka pale, tukipata kiwanja tujenge nyumba ambayo tunaweza waambia kila mtu apate room moja moja moja. Hiyo pesa unasikia hiyo 80 million, it is true iko, lakini ni ya wasanii, sio yangu.
Na mbona hujagawia?
No, ni nyumba tunataka kujenga.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeleta mashahidi wameeleza wazi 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 kwamba mshtakiwa huyu akiwa kama mwenyekiti amekuwa kupunja pesa za wasanii. Na mheshimiwa, upande wa mashtaka ungetoa mwito kwa serikali ya Kenya iwe na National Art Policy ili iwe kama Tanzania, nchi jirani, pale ambapo kuna baraza la wasanii BASATA ambayo inaangalia maslahi haswa ya wasanii. Maana usanii ni industry kubwa sana mheshimiwa, ambayo inaweza kuwa imeajiri watu wengi. Ningeomba koti hii imchukulie mshtakiwa huyu hatua kali, kwa sababu yeye si msanii, anakula pesa ya wasanii mheshimiwa. Ni haya tu.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275 katika kesi hii ambapo Ondiek Nyuka Kuota unashtakiwa kwa kutaifisha pesa za wasanii.
Ndio mheshimiwa,
Koti imesikiza ushahidi na hata umepewa nafasi ya kujitetea na koti pia imesikiza. Inatakiwa ufahamu ya kwamba ni vibaya sana mtu kama wewe ambao umeaminiwa na wasanii kuwa kama chairman wao, na unakwenda unakusanya pesa kabisa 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 na hicho chama chenyu, na badala ya kugawia wasanii unaenda unachukua zingine unaweka kwa akiba yako, kaunti yako ya kando, na zile zinazobaki ndio unaanza kuwagawanyia. Unafikiri kama msanii kama huyo ametunga wimbo, amelipia studio, ametoa hata kama ni ya nini ya picha, amenunua nguo za kwenda kufanyia hapo na amekomboa mahali pale anaenda kufanyia, alafu unarudi unampatia royalty yake 1000. Kama ni wewe ungesikiaje? Hakuna mtu unasaidia, hiyo ni pesa yao na ni haki yao, na haitakuwa ati kila mara wasanii wanalalamika. Mumekuwa mkiimbiwa hii mambo, wacha kula pesa ya wasanii. Si wasanii wa televisheni, si waimbaji, si wale wa theater, si wa stage. Sasa sijui hata hii nchi itakuwaje ikiwa mtakuwa mnakula pesa ya wasanii ambao mtu amechukua muda kutunga wimbo wake, mtu amechukua muda kutengeza mchezo wake, alafu wewe unakwenda unakula tu pesa ya rais ile umepata. Ha? Koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekutoza faini ya shilingi 80,000. Ukilipa hiyo 80,000 utaepuka kufunga kifungo cha miaka 6. Lakini vile vile pia unafungwa miaka ingine 5 kando na hiyo ya kupigwa faini. Ndio siku ingine ukiaminiwa na mtu uwe kama chairman, usiwe unakula pesa ya watu tena. Hata huyu msichana amefanya vizuri sana kusema vile unachukua unamwambia enda ukafungue akaunti nyingine huko kando uweke hii milioni 80 hapo kando.
badala ya hiyo miaka hiyo unanifunga 5, siwache nitoe ingine milioni 5 ikuwe 500 na 5 million 5.8.
Nimekwambia sikia,
Mheshimiwa, upande wa mashtaka ungetaka kuappeal kuhusu hii kesi, manake hiyo hukumu ni chache sana.
Ningepeana tu.
We tend to go to the High Court.
Ndio hiyo.
ni sawa.
We tend to go to the High Court to appeal for the penalty.
Sasa unasikia huyu bila naongea.
Ni kidogo sana.
Anaongea tu vizuri kwa sababu
Upande wa mahakama mheshimiwa, kwa sababu ya wasanii kulia, upande wa mashtaka uta appeal na utaenda katika koti kuu.
ni sawa, ni sawa.
Hata mimi naenda appeal, naenda Supreme Court.
I will go to Supreme Court.
Uko na siku 14 za kurusha rufaa.
Money has been poured. Mnajaribu kunimaliza.
Sasa nani anajaribu kukumaliza?
Tutakutana Supreme Court. Somebody, especially him, huyo amekula kitu.
Ala.
I will prove to the honorable court.